Asante sana.
Anasema Bishop Mpeli.
Hatujasahau mtu.
Wote wameshika.
Mstaafu njoo huku bwana. Mstaafu njoo kule. Una baraka zako.
1, 2, 3. Asante sana. G7 Hotel oye! Asante sana. Sasa kwa uchache ule niliokuambia.
Karibuni sana. Karibu sana Seven Wonders Hotel. Karibu sana. Hongereni sana. Asante.
Nyo. Msingi la hoteli hii ya G7 Wonders. Pembeni yake yuko pale Mtume Boniface Mwamposa na yuko mneki pale Bishop Galiego, usiwe mbali. Bila kusahau mzee Lena, usiwe mbali. Bishop Mpeli, daktari mmoja kati ya watu wa karibu na Mwamposa, usiwe mbali sana. Dr. Mpeli, we jirani hapo. Naam, Bishop Mwalimu naomba uje. Naomba usogee hapa baba. Uje kwa hapa. Karibu baba sasa kwa ajili ya kutangulia kumuita Mungu na kuweka wakfu jambo hili, na kisha mkuu wa muhimili aendelee na kazi. Na unafahamu hata pale anapoongoza vikao huwa anatangulia kumtanguliza Mungu. Karibu baba.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa falme, ni Mungu pekee ambaye Baba, kwa siku ya leo tunakuja mbele zako kusema asante kwa ajili ya tendo hili ambalo Baba macho yetu yameweza kushuhudia siku ya leo. Ni Mungu ambaye ulimpa maono mtumwa wako Boniface Mwamposa Mtume. Baba, pamoja na kwamba anaifanya kazi yako ya kuhubiri Injili, lakini Mungu imekupendeza kwamba umpe maono ya kuweza kutengeneza mambo ambayo yatasaidia wanadamu katika maisha ya mwilini. Asante Jehova kwa hoteli hii ambayo leo hii mtumwa wako Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania anaenda kuifungua rasmi. Baba, onekana ukibariki, onekana mfalme ukitakasa. Asante mfalme kwa wema wako, asante Baba kwa ukuu wako wa ajabu. Baba, endelea kuwa pamoja nasi, endelea Baba kumtia maono makubwa zaidi mtumwa wako Mwamposa akaweze kuendelea na kufanya mambo mengine zaidi ya haya ambayo Baba leo tumeyaona. Ubarikiwe kwa maana ni Mungu, hakuna aliye mkuu zaidi yako wewe. Amen.
Jamani, makofi mengi sasa. Mheshimiwa Spika anasaidia na viongozi kufungua huo utepe, na subirini viongozi. Jamani, utepe unavutwa hapo. Jamani, makofi mengi, makofi mengi sana. Asante sana. Haya, tawanyikeni basi, mnaolipua imetosha jamani. Sababu sasa mnataka kumuogesha yote Mheshimiwa Spika hapa, tutaitwa kwenye kamati za maadili. Jamani, maneno haya mazuri yameandikwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo tarehe 23 ya mwezi wa 12 2022. Makofi mengi. G7 Wonders Hotel oye! Mheshimiwa Spika oye! Naomba taratibu tumuongoze sasa watu wa protocol sehemu wanapoketi.
Dada yetu Dr. Tulia Ackson, Mtume Mwamposa, lakini tambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera Comrade Albert Chalamila, bila kumsahau ndugu yangu mpiganaji Mheshimiwa Mneki Kasesela. Mimi nashukuru nimesimama hapo. Kwanza nimpongeze sana Mtume Mwamposa, amekuwa akitushirikisha juu ya ujenzi wa hoteli hii na ni hoteli nzuri kabisa, japo sijaingia ndani. Alikuwa ananiambia ametengeneza kwa viwango vya hali ya juu, na nikampa moyo, nikamwambia kwamba ni vema tupambane kuhakikisha kwamba hii hoteli tunaifungua. Nimemsumbua sana na yeye kuhakikisha kwamba ifunguliwe ili watu waweze kula maisha ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Huo ndio utaratibu. Lakini jambo la pili ni kushukuru sana dada yetu Dr. Tulia, umekuwa na sisi bega kwa bega wakati wote, na jinsi tunavyoshirikiana hivi manake ni kwamba Mbeya itazidi kuwa na uwekezaji mkubwa zaidi, kwa sababu unawatia moyo wawekezaji, unatia moyo wafanyabiashara na unakutana na wafanyabiashara kuhakikisha kwamba unasikiliza changamoto zao na tunazitatua kwa pamoja. Hii ndio dhana ya uongozi na kuonyesha njia kuhakikisha kwamba changamoto za watu zinatatuliwa. Lakini pia nishukuru sana kwa uwekezaji huu, na sisi kama viongozi wa serikali tutaleta kwa kiwango kikubwa sana wageni wetu hapa. Kwa sisi kazi yetu ni kuleta wageni,
Jamani, makofi mengi tafadhali, makofi mengi.
na tulimwahidi kwamba yani sisi sasa hivi tunasubiri tu mvua mvua zikatike katike, matukio yanaendelea. Kwa hiyo tunasema bwana, tunakwenda pale kwenye hoteli yetu ambayo imeshapewa upako na imebarikiwa kabisa. Kwa hiyo twendeni tukapumzike pale. Lakini swala lingine nikupongeze sana Mwamposa kwa kuja kuwekeza Mtume hapa Mbeya. Umekuja kuwekeza Mbeya, ungekuwa kama angekuwa mtu mwingine ambaye hapendi kwao, angeenda kuwekeza Dar es Salaam. Sababu Mtume Mwamposa asilimia kubwa anafanya sana shughuli Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini akasema nyumbani ni nyumbani, nyumbani kwanza, kwingine baadaye. Kwa hongera sana Mtume Mwamposa. Lakini pia nipongeze timu yako, una timu nzuri sana unafanya kazi. Wako madereva wazuri, wako wasaidizi wazuri, endelea kushirikiana nao. Mlivyoanza endeleeni hivyo hivyo, mtafika mbali zaidi, kwa sababu ninavyoona ni kwamba umekuwa pamoja na wenzako bega kwa bega, pasipo kubagua, pasipo kuona kwamba sasa hivi niko hivi basi niwaanze wenzangu. Lakini jambo la mwisho kabisa ni kupongeze kwa tukio la uwanja wa Taifa Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Ulitia heshima Mbeya, ukaambia kwamba wana Mbeya niko huku na wanyosha.
Makofi, makofi.
Ulijaza uwanja, nadhani ile ni historia iliandikwa na Mtume Mwamposa. Tumpigie makofi mengi sana Mtume Mwamposa.
Jamani, makofi mengi.
Baada ya maneno haya, kwa sababu kaka yangu hapa anasema njaa, lakini dada yangu huko naye anasema hawezi kufungua champagne mpaka hapo Tutakapopata vitu vingine. Basi mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa kweli sisi tunaendelea kukuombea, wewe ni hazina kwa Mbeya. Tutaendelea kukulinda usiku na mchana kuhakikisha kwamba kazi inaendelea na Rais Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Labda niseme tena, baba yangu yuko pale, nafikiri alisimama na mama yangu. Mungu awabariki sana, na mzee wetu baba yetu pale Mwanjoka, Mungu akubariki. Lakini kunao mama zangu wakubwa ambao walikaa pale, lakini mvua nafikiri imewasumbua kidogo, pamoja na familia yote upande wa mama wako pale. Mungu awabariki sana, natambua uwepo wenu. Hii mvua ni baraka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, kipekee namshukuru Mungu kwanza kwa wewe kukubali kuwepo siku ya leo. Siku ya leo tumeifikiria iwe lini, kila wakati tukafikiria nani anaweza kuja kutuzindulia kutoka katika serikali yetu na katika nchi yetu. Tukasikia nuru ndani yetu kwamba tunahitaji uje, na tunashukuru Mungu kwa sababu tunajua majukumu yako ni mengi. Tukawa tunawaza kweli atapata nafasi, lakini Mungu ni mwema, umepata nafasi na umetuthamini kuwepo hapa. Kwa jambo hilo Mungu akubariki sana. Tumpe makofi Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Spika. Na vile vile niliomba mkuu wa mkoa kwamba naomba uwepo. Amejitahidi, najua mlikuwa kwenye kazi ya kuzindua kule kuingiza maji kwenye bwao, lakini Mheshimiwa Spika umefika, akasema nitakuwepo. Nitaka kupata taarifa kwako kwamba labda kwa sababu ya ile shughuli hautakuwepo Mbeya, lakini nikasikia ukasema utakuwepo. Mungu akuinue na akubariki. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mungu akubariki. Wenyeji wote wa Mbalizi tumpe Mungu makofi. Wenyeji wote kule kwenye mahema tumpe Mungu makofi. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maono haya ambayo Mungu alinipa. Kuwepo kwangu hapa na kuwepo Mbalizi, kuzaliwa, kukua, wengi wapo pale wananifahamu. Lakini kila nilipokuwa, Mungu aliponipa neema ya kufanya huduma, kila nikienda mikoa ya wengine naona hoteli, unaweza ukapata sehemu ya kupumzika na ukatulia ukapumzisha akili ambapo hakuna kelele. Lakini nikija Mbeya kupumzika nyumbani, unafika unajaribu kutafuta sehemu ambayo unaweza kwenda kutulia, pia unaona zipo, lakini bado tunahitaji Mungu atusaidie kwenda zaidi. Kwa ufahamu ambao Mungu alinipa, nikasema lazima tufanye kitu nyumbani. Tukaanzia hapa Mbalizi. Tumeweka hoteli, tunaamini tutafanya zaidi. Na kwa taarifa kidogo, hapa tumejenga, lakini kuna eneo lingine ndugu yetu baba yetu Mzee Rena na kanisa la Uinjilisti walikuwa wana maeneo fulani na tumepata lile eneo kutoka kwao. Mungu akubariki sana. Na hilo eneo ni la baraka sana. Ni eneo ambalo tumeliandaa, lina maeneo ya maji moto, unaoga swimming pool na maji moto, haliko mbali, kilomita 4 tu kutoka hapa. Kwa ni sehemu ya kupumzika ambayo mtu akishindwa hapa anaenda pale. Kwa huko lazima pia nako tutaweka maeneo ya kutosha ya watu kupumzika. Lakini tunaanzia na hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hilo eneo ni eneo zuri, nafikiri mkuu wa mkoa siku moja tutaomba ufike uangalie, na tunataka mawazo yako pia. Lakini ni eneo maalum ambayo tumeliweka kwa ajili ya watu kuwa kwenye maombi na kutulia, au kutulia kwa ajili tu ya kurelax, uwe pale. Lakini watu wa maombi pia ni vizuri wanaenda pale. Basi niseme hivi, Mungu kwa kunipa maono haya namshukuru, na siku ya leo ni uzinduzi, hatuhitaji kuongea mengi zaidi sana. Tunaona kilichofanyika, lakini tutafanya zaidi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile sio katika hili tu, Mheshimiwa Spika, tuna mpango wa kuwa na shule hapa hapa Mbeya. Hatuhitaji kuishia hapa. Arusha tayari tuna hospitali ambayo ni kituo cha afya, lakini pia hapa Mbeya tunataka kufanya kwa ajili ya wananchi wetu ili nao wapate sehemu ya kutibiwa. Tunajua Mchungaji Lena amesaidia sana, lakini na sisi tunahitaji kuunga mkono juhudi zinazofanyika na serikali na watu kama hawa wenye maono ya kusaidia mkoa wetu. Baada ya kusema haya, Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo sana. Ninao furaha, sina mengi ya kuongea zaidi sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya wote mnaonisaidia Rise and Shine, na watu wote katika familia kutoka kwenye ukoo, na watu wote ambao ni marafiki wachungaji wa karibu na baba zetu katika mji wa Mbalizi. Na Mungu awabariki sana Bishop Mperi pia na mke wako. Amani iwe nanyi. Mungu abariki MC. Tunashukuru pia nawe kuwepo kwako, umekuwa baraka.
Amen baba. Amen baba.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Baada ya haya Mungu awabariki sana. Baada ya haya nisiongee mengi kwa sababu tunataka kumsikia mgeni rasmi pia kwa dakika zake za baraka. Tusijali mvua, hii ni baraka tu, mradi tu sio uharibifu. Inaleta kuonyesha kwamba mahali hapa pamebarikiwa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awape kibali, na tutakapokwenda kula na kufurahi, kila mtu awe na baraka kufika mahali hapa. Wachungaji wapo, maaskofu wapo, tunawatamkia baraka kwa pamoja. Mungu awape neema. Amen.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, huyu ni mkuu wetu wa mkoa aliyepita hapa Mbeya, na mimi yale yote yaliyozungumzwa mwanzo yote nayapokea, na kwa sababu huku kulia kwangu kuna mtume, nayapokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa salamu zinaweza kuwa nyingi, lakini kwa hapa nilipokaa kuna upako. Kwa hiyo hiyo moja inatutosha au? Na maalum nyingine kwa ajili ya mheshimiwa hapa mkuu wa mkoa ambaye kaja na mwenzi wake kwa heshima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tumshukuru sana sana, tumshukuru sana Mtume Mwamposa kwa kufikiria kuwekeza kwenye eneo la hoteli, hasa ukizingatia changamoto tulionayo katika mkoa wetu wa Mbeya wa kuwa na hoteli zenye hadhi inayotakiwa na watu mbalimbali. Kwa sababu kuna watu huwa wanakuja kwenye shughuli Mbeya lakini huwa hawalali, wanaenda maeneo mengine ya mbali. Hapa wanakuja tu mkutano asubuhi, basi anaondoka, akiulizwa sehemu ya kulala hana. Lakini uwekezaji kama huu unaofanywa unamfanya mtu awe na uchaguzi wa aende kulala wapi. Kwa hiyo sisi viongozi wa upande huu mwingine tunashukuru sana kwa uwekezaji huu, na hasa kwa mkoa wa Mbeya tunaamini uwekezaji kama huu ukiendelea, na kwa namna ulivyosema kwamba mtaendelea kushoto, kulia na kila upande kuendelea kuongeza huduma hii, tunashukuru kwa hilo, asante sana. Na kwa kweli umetumwagia sana sisi baraka, na sisi tunasema Mungu akubariki sana kwa huduma hiyo, asante sana. Huo ni upande mmoja. Sasa upande mwingine, pamoja na kwamba leo tuko hapa kwenye uzinduzi wa hoteli hii ya G7 Wonders, na nilishauliza mkuu wa mkoa kabla hujafika hapa kwamba hii G ni kwa ajili gani na hizi Wonders ni zipi? Kwa hiyo nimefafanuliwa. Hii G nimeambiwa maana yake garden. Kizungu, si unajua mambo yetu, bustani yani. Ni garden. Kwa hiyo tumeweka kifupi. Alafu zile 7 Wonders hapa kutakuwa na maua ya aina 7. Ukija lazima uyakute, kiangazi, mvua, yani kila wakati. Kwa hiyo hapa ukija unaulizia kwanza yale 7 yale yako wapi? Sasa leo naona giza limetukuta kabla sijaanza kuhesabu yamefika 7 au yamefika mangapi na mengine yanaendelea. Lakini tunawashukuru. Sasa upande mwingine ambao napenda nitumie fursa hii kukushukuru sana wewe Mtume Mwamposa pamoja na viongozi wote wa dini mlioko hapa, viongozi wetu wa kiroho. Mnafanya kazi nzuri sana ya kutulea tunapokuwa katika nyumba zenu za ibada ama nyumba zetu za ibada. Na sote tunafahamu huko ndiko ambako tunajitia moyo, tunaishi. Pengine kwa kule mtaani tungesema tunaishi kwa matumaini. Lakini kwa nyumba za ibada hatusemi tunaishi kwa matumaini, tunasema tunaishi kwa tumaini kwamba kuko mahali ambako tunakwenda, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi watu wakitoka huku nje, hata kama wamepigika kiasi gani, lakini wakija kwenye nyumba za ibada wanajitia moyo kwanza kwamba maisha yao Mungu anaweza kuyabadilisha. Lakini cha pili, hata kama hakuyabadilisha, maisha yao kule mbele ni mazuri zaidi kuliko Wale ambao kidogo wanaonekana mambo yao mazuri hapa. Jamani, si wako wasoma Biblia hapa. Tundu lile la sindano, maskini atapita kirahisi kuliko tajiri, sio? Kwa hivyo tajiri lazima afanye cha ziada. Au mimi ndo nasoma maandiko peke yangu jamani? Leo unajua nimezungukwa na watu wazito hapa, kwa hiyo wasije wakanishika nguo wakasema hebu kaa chini wewe hujasoma Biblia vizuri. Kwa hiyo mnavyowatia moyo na wao wanakuwa na imani ya kumtumainia Kristo katika maisha yao ya sasa, kwamba Kristo anaweza akayabadilisha wakawa viumbe vipya, lakini pia maisha yao ya kawaida yakawa ya baraka, lakini pia liko tumaini baadaye. Kwa hiyo tunawashukuru kwa sababu hawa watu mnatusaidia kuwatuliza hata kama kuna changamoto huku kwenye jamii. Sasa Mtume hapa umesema sana, umelitumia sana neno la kupumzika. Alafu wakati ukisema kupumzika ukawa unalitaita jina langu, lakini kwa sababu jina langu pia ni kitenzi, ukawa unasema mtu akitaka kutulia hivi ukawa unasema mtu akitaka kutulia hivi, kwa hiyo anaweza akaja hapa akatulia. Na kwa kweli kuna utulivu mkubwa sana kwenye vile vyumba vile. Kuna utulivu kwa sababu kwa mfano sasa hivi mvua inanyesha, ukifika kwenye vile vyumba kwanza unaweza usisikie hii mvua, labda kama mwenyewe unataka kuisikia moja, lakini la pili, baridi saizi hapa nje tumevaa makoti, lakini mle ndani mambo yanakuwa mazuri kabisa, hujui kama nje kuna baridi au kuna joto. Kwa hiyo ni hoteli kwa kweli ya kisasa, ya kisasa sana. Kwa hiyo lile neno lililokuwa linasisitizwa kuhusu kutulia, kwa kweli naona hata mimi mwenyewe nitakuja nitulie kidogo hapa, alafu niwe mfano ama nitoe mfano. Sasa namuona Mwakipesile kule MC ananiangalia kama vile na yeye atapata ofa. Sasa ukija hapa lazima ulipe, kwa sababu kwanza vyumba ni vichache, usianze kuomba kulala bure. Tutalala bure wachache tulioteuliwa. Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kusema hayo, uzinduzi kwa sababu tulishafanya, lakini tunayo matarajio kwamba huo uwekezaji unaoendelea kwenye eneo hili utaendelea kuifanya hoteli hii iendelee kuwa kubwa zaidi, lakini iendelee kuwa bora zaidi kwa mipango ambayo imeelezwa hapa. Na sisi hatutasita kuendelea kushirikiana nanyi. Kama kuna changamoto yoyote basi mtaifikisha. Na hapa nimefurahi kwamba mmewatambua madiwani, mmemtambua mwenyekiti wa kijiji. Maana yake ule uongozi kwenye haya mambo mengine wanaweza kufanyia kazi kwa urahisi. Na hapa yupo mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya. Maana yake yani nyinyi ni pande zote, kila mahali. Sasa tuanze na la mkuu wa mkoa, hilo liko ndani ya uwezo wake. Ile barabara ya kuja huku, kwa mfano mvua kama hii ile barabara ile ukitoka tu barabara kuu ambayo baadaye itakuwa njia nne. Jamani, hizo habari mnazo au hamna? Mnazo eh? Sasa unatoka kule kwenye njia nne afu unakuja kukutana na ile barabara afu unakuta hoteli kali kama hii huku. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, ile barabara ili iwe inalingana na hadhi ya hoteli iliyoko huku. Mtu akikata kona basi anaiona hoteli Vasta. Na kutakia kila laheri katika utekelezaji wa hilo. Asante sana,
Makofi jamani, makofi, makofi namna hiyo.
kwa sababu tunayo mahitaji mengi hata ya kiroho na ya kimwili. Sasa katika yale ya kimwili tunaomba uendelee kushirikiana hasa na jamii hapa iliyokuzunguka, kwa maana ya kwamba na wao umeeleza kuhusu mipango ya kujenga shule, tunakushukuru. Lakini na wao katika maeneo yanayozunguka hapa na hata mkoa mzima wa Mbeya, yako maeneo ambayo serikali inafanya uwekezaji mkubwa, lakini pengine kunakuwa pamepelea hapa na pale. Basi tunapoleta maombi hapa, wewe unatusikiliza kidogo, kwa sababu sisi ndio majirani wenyewe. Na sisi ndio walinzi wenyewe, japokuwa Bwana asipolinda mji aulindaye kesha bure, lakini sisi ndio walinzi wenyewe wa kuangalia ukuta kila upande. Kwa hiyo tunaamini utaendelea kuimarisha ushirikiano huo ili na sisi wanajamii tuendelee kufaidika na hii hoteli, hata kama hatutakuja kulala hapa, lakini tukipatapata tu michango michango kule mtaani, basi kila siku tutakuwa tunasema ile hoteli ile ndio ilitujengea darasa pale. Mungu akubariki sana. Naona umeitikia eh? Haya, asante sana. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Hoteli hii ya G7 Wonders Limited imezinduliwa rasmi.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Chomoza, a hub of hope.